Kuletea mrembo ambao kidogo kwa entertainment ya Mombasa matawi ya juu. Leo kwa The Showbiz nimekuletea mrembo. Karibu sana kwa The Showbiz.
So kwa majina naitwa Eve Queen Adhiambo, nimezaliwa hapa Mombasa, lakini kusoma nimesoma Kisumu na Nairobi. So baada ya kumaliza shule nikaamua kuingilia mambo ya showbiz kwa sababu hiyo time showbiz bado ilikuwa iko chini sana, though kina Babli na hiyo time kulikuwa na Tabasamu, Babli na Hassan walikuwa wameanzisha Tabasamu Records, ambapo pia wakaniita, walikuwa wanataka pia mimi niwe mwimbaji katika Tabasamu Records. Sasa hapo nikajaribu kuingia studio, lakini la sauti. Lakini though nilitoa, kuna nyimbo moja nilitoa, lakini sikuifanyia Tabasamu, nilifanya Ndoto Records.
Au sio?
Ya tukatoa nyimbo moja na rafiki yangu mwingine hapo, lakini yuko Nairobi saa hizi. Alafu pia hiyo time bado ilikuwa hailipi.
Au sio?
Unaona, ndo nikaamua sasa niingilie kufanya event organizing.
Okay.
Yeah.
Unasikia ni Eve. Maneno yake ukiyasikia wewe mwenyewe nakutoa nyongo, au sio? Basi kidogo Eve, nimeguswa sana nikisikia ulikuwa Kisumu, ambao wataalamu kasi tutasema tulikuwa USA, Ugenya, Siaya, Alego. Basi ndio pale tunasema tumetoka USA. Eve, umejulikana sana na Zumari.
Yeah.
Zumari imejua oh Eve, ikawa kidogo tunasema wanadada wako in another level. So tuambie malengo ya Zumari ilikuwa ni nini?
Malengo ya Zumari ilikuwa ni kupatia wasanii wa Mombasa exposure. Unaona, ukiangalia huwa kunakuwa kunafanywa ma award ceremony Kenya, kulikuwa na awards Kisima Awards ilikuwa Nairobi, lakini sana sana walikuwa wapatii watu wasanii wa Mombasa recognition na exposure. Unaona, sasa utapata wasanii wa Mombasa wana talent jamani. Sasa hii talent nikasema, jamani, mbona hawa talent wa kwetu hawa watu si appreciate? Na ndio kwa maana tuka come up na Nzumari Awards. Na hiyo Nzumari by the way ilikuwa sijaianzisha mimi peke yangu, tulikuwa kikundi na kina Pinch ambapo ndo saizi ndo director wa Pwani TV, alafu na kuna yule brother yake saizi yeye ndo chief campaigner wa Joho mwenye sasa ya.
Au sio? Yeah. Au sio?
Sasa hiyo time tulikuwa sote, ilikuwa tulifanya sote watatu, lakini Pinch alienda Kiss TV, ndugu yake Hamisi akashikana na Joho. Sasa ikabidi nimebaki peke yangu, lakini nikasema nikibaki peke yangu siwezi acha hiyo dream ikaenda tu hivyo, wacha mimi mwenyewe nitajitahidi mimi mwenyewe binafsi niendeleze, niwapatie wasanii wa Mombasa exposure, recognition na ku appreciate their talent.
Okay, nikumbusha kitu kimoja. Ikiwa wewe ni mwanadada umekaa nyumbani unasema siku moja mambo yatajipa. Hii ni time kuamka na kufanya kazi. Turudi hapo kwa Eve. Mwanadada na entertainment. Most of the people wanapenda kutumia advantage upande ule. Utasema guy, huyu ni mwanadada, oh, you know.
Kabisa. Yeah.
So kama kabla tukupe support, lazima upitie zile zingine, unajua.
Kabisa.
So wewe challenge zako kwa kuanzisha hii ama kuingia kwa entertainment ilikuwa kama zipi?
Challenge kitu ya kwanza, unajua kama wewe ni mwanadada alafu pia wewe una mauzo, tuseme yani urembo kiufupi, lazima kuna watu ukiwa approach wa kupatie support, kuna vile wanataka kutake advantage.
Yep.
Mimi tunajiheshimu wewe mwenyewe kama mwanadada, watakuheshimu. Unajua mwanamume akikuchekea kivingine kwa njia zingine, pia wewe unamchekea hivyo hivyo, ataona ni kama pia una entertain.
Au sio?
Lakini once ukichukua business ni business and you are not mixing business with pleasure, hapo tayari watakuheshimu na watajua huyu mwanadada. Unaona, ambapo ukifanya mtu unajua tu hii ni business na hakuna kumix na pleasure. Unaona, kama mimi kuna watu nishawafuata wengi, baadhi hata ni wakubwa, wengine wakubwa sana katika hii serikali. Unafuata mtu anakuona oh, anataka kupatie madeti, anakuambia mkutane sehemu fulani, usipoenda wanakunyima hiyo sponsorship.
Au sio?
Sasa unasema at the end of the day it's not worth it, unajua? Maanake kama ukisema ukikuwa na kila mtu, dignity yako inashuka chini. Unaona tu wacha ikae. Kuna wengine huwa wako tayari pia, sati wote wanakufuata hivyo. Kuna wengine huwa wakikuona uko professional, wanaangalia kazi zako umefanya, pia wanakubaliana na wewe, wanakusupport.
Kuna mtu pale kijiweni, maybe downtown somewhere, kisikia sana sana chuchuchuchu za hapa na pale, lakini leo namsikiza Eve mwenyewe. Kidogo tukirudi hapa, apart from entertainment, ni kitu gani unafanya?
Apart from entertainment, by the way, mimi ni mzuri sana katika interior design. Talent yangu nyingine pia niligundua niko nayo. Alafu saizi pia kuna vitu zangu nafanya kule Voi, yeah, ndo biashara zangu za binafsi mimi na mume wangu kule Voi.
Okay, nimesikia jambo la mambo na kuwekea na pete. Hebu tueleze vizuri, tueleze vizuri ndio mtu pale nje asiwe na matamanio kidogo Eve atakuwa wangu, lakini ajue kutoka kwako kwamba kidogo kuna mtu tayari alisha make step ahead, anaenda mbio kiasi. Unajua, unaambia unapomwona binti aking'aa, jua pia kuna mkono wa mtu mwingine Unang'aa. Hebu niambie basi.
Kabisa. Ya, mimi saizi nimechukulia, ni sijaolewa kindoa, hatujafunga ndoa bado, lakini tuko kwa ile process ya tunachumbiana.
Au sio?
Sasa tunamuomba Mungu tu atujalie tufike mpaka iwe kwa ndoa.
Au sio? Okay, hivi. Nataka unielewe kidogo hili swala la utata, lakini kidogo nataka kitu gani unapenda kufanya lakini hupendi kufanya watu wakikuona.
Hiyo ni kitu ya kitu yenye kila mtu yapenda kufanya lakini hataki watu wamuone, ni mambo ya chumbani.
Rudi hapo. Wewe ni event organizer na unasaidia wasanii.
Yeah.
Kati ya msanii na producer, nani anachemsha kazi yake? Kati ya msanii na producer.
Okay, kenye naweza sema ukiangalia saizi mziki wa Mombasa tuko na maproducer wazuri by the way, tuko na maproducer wazuri, mmoja wao ni producer Toti, TK2, ya MED pia, yani MED pia, Ems, yani katika wote kuna wale wametoa ngoma nzuri nzuri. Lakini sasa ukiangalia katika msanii Kenya huwa ina bring wasanii wa Mombasa bado ni ile marketing. Unaona marketing ya ngoma ndio kwa maana ile kupenya kwao ni ngumu. Alafu vile msanii amejiweka, yani yeye ndo kila kitu, yeye ndo ajipromote, yeye ndo atafute shows, yeye ndo aji yani awe na ile image, uko na manager, uko na publicist, uko na nini, ndio hiyo ndio kitu wanalack. Alafu wengi wao pia hawataki kujisukuma.
Au sio?
Unaona, hawataki kujisukuma, yani anaona akishaenda studio amefanya ngoma basi, maybe akipeleka kwa radio station moja ameona imechezwa kwa radio station moja. Nakumbuka hiyo radio station moja amepeleka, wengi wanalalamika ni mpaka walipe.
Au sio?
Unaona, walipe ndo wachezwe. Sasa akishalipa maybe pengine ameng'ang'ana amelipa hiyo moja, ikicheza tu amekaa sasa. Unaona, na hivyo si haifai kama msanii, haifai kabisa. Unafaa pia ujisukume, wajua ujitume. Ukiangalia kama kina Cannibal ni watu wanajituma, wanajisukuma.
Au sio?
Unaona, yeah.
So ni shame on you ambao ni msanii unasema nafanya mziki sababu ya Aisha ama sababu ya Jackie. Nasikia usanii ni kujituma. Usanii si sababu ya mtu mwingine, usanii ni kazi.
Advice nitawaambia kama kweli wafanya mziki, kama mziki ndio iwe maisha yako, ndio ikuletee income, yani pesa ndio, yani ndio imekuajiri mziki. Jitume. Yani uking'ang'ana, ukijipush, ukang'ang'ana, yani ile umeenda, umekimbia, kama hata ni hizo CD unazitengeneza, unasambaza, definitely your nini will pay, your hard work will pay.
Hivyo hebu tuambie kiasi kuhusu mambo na Nzumari.
Siwezi sema ati Nzumari ati imeisha. Nzumari haiwezi isha. Nzumari ni kama mtoto wangu, unaona, na nilianza naye kumkuza na nitamkuza mpaka milele, mpaka ile siku mimi mwenyewe nitakuwa nisiko tena duniani, unaona. Kwa hivyo kuna mengi nayapanga mwaka huu Nzumari, na ile kurudi kwake itarudi in full swing. Ya, itarudi in full swing na kuna mazuri sasa, mazuri mazuri zaidi napanga katika Nzumari kuliko vile ilikuwa before.
Kama wewe msanii, fanya kazi nzuri kidogo, weke kwenye list. Useme watu walichaguana. Tupe lawama kwa mtu. Unapotuonyesha kidole basi unajionyesha wewe pia vinne. Labda kwa mtandao wa kijamii. Hebu tuambie.
Kwa mtandao wa kijamii niko tu katika Facebook group, niko Eve Queen Adhiambo. So unaweza ingia pale Eve Queen Adhiambo ukanipata katika Facebook.
Hebu tupatie entertainment yetu ya Mombasa inazidi kusonga juu ama inadidimia?
Kwa sasa entertainment ya Mombasa imeshuka. Industry players, watu hawaelewani, watu hawapatani. Sasa utapata shows nyingi zake zinafanyika Mombasa, si from watu wa sisi wa Mombasa, ni kutoka watu wa nje. Lakini sisi wa Mombasa tukiungana tu, tukiwa tu na umoja na upendo. Yaani mimi kama Eve, nikifanya jambo, Gates a support, Beyonce a support, kina Hassan Faisal a support, kina Eric Omtere, yani kila kitu mtu anafanya kitu, kila mtu Mombasa nzima, yani hiyo ndo wanaongelea ile support.
Au sio?
Sasa itakuwa tunakuzana sisi wenyewe, tunaendelea na tunafanya mambo mazuri zaidi. Unaona, lakini sasa vile yule upendo hakuna, inapata pia inaua inaua pia hii industry ya nini ya Mombasa.
Ubinafsi. Okay, hiyo kidogo amejibu swali langu nilikuwa nikuulize kwamba relationship between producer, presenter, msanii na nyinyi mapromoter. Sijui relationship yenu iko vipi?
Hiyo relationship haiko nzuri sana. Mombasa hiyo haipo. Hata utapata hii relationship ya wasanii na maproducer nini, utapata yani watu wamekutanishwa pamoja. Kuna zile nishaenda, utapata mkutano imefanywa, baada watu wakitoka hapo watu wanaanza kupondana.
Au sio?
Unaelewa? Ah, yule vipi alisema hivi, ah, yule vipi alisema. Kama kuna mmoja, kuna huyu alikuwa ni nini wa tourism, minister wa tourism hapa Mombasa County. Aliitisha mkutano, akaongea mambo mazuri, unaona, akasema nipatieni time mimi nataka kuendeleza industry ya Mombasa. Watu wakakuwa pale vizuri, watu wakitoka nje ponda ponda, mmekaa nyinyi mnaponda, mtu amejitolea katika kuwasaidia tayari mnamponda. Mtaendelea kweli? Hakuna, haiwezekani. Sasa ni sisi wasanii wa Mombasa wenyewe mentality yao wa change na people to grow up. Unaona, ndio ili hii industry ya Mombasa iendelee. Otherwise itakuwa tu ni hivyo hivyo forever.
Wow.
Alright, kuna kitu kingine Eve nilikuwa nikaipitia kwa Facebook. Ilikuwa kumeandika maneno mengine makali sana kuhusu mtu fulani. Na hayo maneno sijui yalikuwa vipi, kwa maana jinsi ulivyoiweka ni kind ulikuwa umeudhika sana na hilo jambo na kwa kuhusu huyo mtu. Hebu tuelezee mwenyewe.
Kenye nitasema kitu cha kwanza, mimi huwa sipendi, yani si entertain nonsense, na mimi kawaida ukinizengua na kuzengua. Unaona? Sipendi kuzenguliwa. Mimi once ukinizengua tunazenguana. Na saa zingine kuna sawa, saa zingine huwa navuka mpaka ile kuingia katika mtandao wa kijamii kwa kutoa, yani kutoa hisia zangu ama kutoa hasira zangu. Lakini saa zingine inabidi ufanye hivyo ndio yule mtu amekuzengua naye ajue, ndajue huyu a a.
Wow, umesikia? Eve anakuambia usinionyeshe meno, sijana ulinitukana. Utakuwa ni kama mtu ulipima leo, kesho nakimbia majibu. Kumbuka ni The Showbiz Show. Sijui nimuulize nini Eve nyingine, lakini unaweza mwambia, unaweza kwenda kwa page yetu.